Naitwa Ashrafa Hamadi Ramadhani, nimeambatana na mkuu wangu hapa, mkuu wa kazi kutoka Chuo cha Usafirishaji cha Taifa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa na pia namshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniwezesha, kwa sababu kupitia wao ndio mimi nimeweza kufika hapa. Sasa kwa kifupi, majina nimeshataja, naomba niseme ni kitu gani kilinifanya mimi mpaka nikawa rubani. Ndoto yangu japo imechelewa, mimi ilianza tu nikiwa mdogo, nilikuwa na ile curiosity kwamba nikichukua kitu nikirusha hivi juu kinarudi, lakini nikiwa nyumbani nimekaa nilikuwa nikizishuhudia zile ndege zinapita. Sasa maongezi yangu mimi ndoto ya rubani ilikuwa hivyo, nikawa naambia babangu kwamba hivi inakuwaje hii ndege inaweza kupita angani haianguki, lakini mimi nikirusha chochote kinavyoenda angani kinarudi. Ndio ikawa hivyo. Babangu akaniambia, bwana basi mwanangu, ikifikia wakati nitakupeleka shule. Ndio ndoto yangu ilianza hivyo.
Sawa, swali la pili, samahani, mimi nilikuwa nataka kujua kwamba changamoto gani ulikutana nazo katika safari yako kuelekea urubani, kwa sababu mara nyingi tumeshuhudia mtoto wa kike katika nyanja kama hizo huwa anakutana na vikwazo vya kukatishwa tamaa na mambo kama hayo. Mfano mimi binafsi nilikuwa nataka kuwa mwanasheria, lakini baadhi ya wanafamilia yangu waliniambia kwamba sheria ni ngumu, miaka mingi, sijui na vitu kama hivyo. Wewe tuambie ulikutana na vikwazo gani ambavyo ulikuwa unahisi labda wakati mwingine vinakukatisha tamaa na haukuvijali mpaka umeweza kufika hapo ulipo.
Sawa. Changamoto zilikuwa ni nyingi. Kuanzia hata huku chini nilikuwa nikisema kwamba mimi nataka kuwa rubani, hata familia tu ilikuwa inakataa, inasema wewe huwezi kuwa rubani, utakuwaje rubani? Yaani kuna mjomba wangu mmoja aliwahi kusema kwamba inahitaji courage, yani wewe huogopi kuwa angani. Kwa hiyo vikwazo vilikuwa ni vingi. Hata nilivyoingia shuleni, niseme tu kwa uchache, walikuwa bado ni ile shule ambayo ina mentality kwamba mtoto wa kike hawezi. Kwa sababu hata ile intake nzima tulioenda tulikuwa zaidi ya 23 darasani, wasichana tulikuwa watatu tu. Na hao watatu wenzangu waliokuja wenyewe kwa tayari wana mafunzo, mimi ndo nilikuwa abinisho. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu anasema no, yani hata walionipokea pale waliniambia, nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni Muhindi. Alisema itakutumia yani unabidi umuonyeshe mwalimu wako kwamba wewe unaweza, hasa kuanzia flight yako ya kwanza. Ataenda kuna kitu tunaita flight familiarization. Unavoenda ndio siku ya kwanza hujai kuingia kwenye ndege ndogo, mwalimu atafanya manuva hatarishi. Kuna watu mpaka wanatapika, wanafanyaje. Sasa pale ndio ita decide wewe unaamua kuendelea na mafunzo au huendelee. Kwa hiyo akasema uwe brave, yani umuonyeshe mwalimu kwamba wewe hiki kitu umemfanya nini, umeamua kuja ukifanya japo wewe ni mwanamke. Kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo, nilipenda na mwalimu wangu. Although alikuwa na yeye ndio hivyo, yani haamini kwamba wasichana hawamalizi tu. Na vikwazo vilikuwa vingi, nikisema niwasimulie hapa tutakaa siku nzima. Kwa hiyo ni vingi kwa mtoto wa kike, ila mimi ninachosema kwa mtoto wa kike yoyote yule ambaye anaamua kwamba yeye anataka kufanya kitu, haijalishi ni urubani, haijalishi ni nini. Kwa sababu kwanza mimi kabla sijaenda urubani nimefanya engineering. Ni kozi ambayo pia watu walikuwa hawaamini kama mtoto wa kike anaweza akafanya. Mimi ni electronics and communication engineer. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama unaamua kufanya, you can do it.